Nilifika hapa, nilipofika baadaye nikakutana na mwenyekiti na mtendaji wa kata, nikawaambia kwa nini mimi hamna hata kunipa taarifa? Bado mimi nina shamba langu ambalo tayari mmechukua, ndio familia inategemea. Nina mizinga, mradi wa mizinga nina mizinga ya nyuki ambayo ni iko kama 30 kwenye eneo langu. Hata kuambiwa kwamba eti mwenyekiti akanijibu kwamba alinitafuta, namba yangu aliitafuta, hakuipata. Sasa mwenyekiti, kama wewe ulinitafuta na ukanikoswa, halafu ndio uvamie tu eneo.
Jana tumekubaliana tutakutana tueleweshwe, na nakuja nakutana na wananzengo, wana makoleo, wana majembe. Wakafika kuchimba msingi kwenye eneo langu. Je, niende wapi? Msimu umefika.
Baada ya kuwa tumeitwa na kuambiwa kwamba eneo hili tunataka kuweka mradi, tulipewa maelekezo kwamba tutaitwa ili kusudi maeneo yetu yapimwe. Yakishapimwa, kila mmoja aliyeguswa shamba lake apewe maelekezo kwamba shamba lako limetoa viwanja 5 au 2, lakini hatukuitwa ili tupewe ratiba ya nani mashamba yetu yametoa viwanja gani.
Tukakubaliana nayo, tulijua kwamba shule si hata baada ya kutoa mavuno yetu, tukauliza kulipwa, kasema kulipwa si hatuna shamba la kulipa. Tunaenda kulipwa kwa mpango miji tutakavyopata ile asilimia 40.
Mimi huu mradi kweli nimekubaliana nao kwamba uje, lakini sasa tatizo ni kitu kimoja. Mwenyekiti na mtendaji hawajaonyesha ushirikiano kwa sisi waathirika wa haya maeneo.
Basi watuondoe kwa utaratibu. Ni vizuri kama tutaingia nao kwenye utathmini, kama kila mmoja aliyeguswa shamba lake atathminiwe vizuri kwamba vimetoka viwanja vingapi, tupewe nakala za kututambua.
Sasa hivi tumelima, unakuta mtu ametumia gharama. Leo hii nakuta eneo langu wameweka nani msingi pasipo kulipwa. Na mimi ni mkulima, nategemea mazao haya haya familia yangu ili inufaike. Mimi naomba mkuu wa wilaya alifanyie hili kazi.
Tumefanya kikao na tukakubaliana kama jinsi wataalamu walivyokuwa wakielekeza. Wenye mashamba hapa wataenda kufidishiwa mashamba pembeni yake ya eneo hilo. Kwa hiyo wakalizia, na wale ambao walikuwa na maeneo yale walikuwa na wamekwisha kupanda mbegu zao, wakalizia kwamba kwenye eneo atakapopita msingi wa madarasa na haya madarasa yenyewe watayaachia na watakubali hasara zitakazokuwa zimejitokeza.